Katika habari za kukera, mtoto mdogo mwenye umri wa mwaka mmoja unusu anauguza majeraha mabaya baada ya madai ya kulawitiwa katika eneo la Baharini mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Wenyeji wanasema kwamba mtu aliyehusika na ulawiti huo anafahamika vyema, lakini aliachiliwa na polisi muda mfupi tu baada ya kukamatwa. Kwa mujibu wa mama mtoto huyo, mvulana alipatikana akivuja damu kupitia sehemu zake nyeti punde tu alipoonekana akitoka katika nyumba ya mshukiwa. Alipelekwa baadaye katika hospitali moja katika eneo la Huruma kabla ya kukimbizwa katika hospitali ya rufaa mjini Eldoret. Inaarifiwa kwamba polisi katika kituo cha Baharini walimwachilia mshukiwa huyo kwa kukosa ushahidi wa kutosha wa kumfungulia mashtaka.
Fungua hii. Fungua hii. Anashangaa. Fungua hii. Ni mtoto wangu kijana firstborn aliweza kusodomiziwa last Monday. Last Monday. Now ni kama 9 days from hiyo siku ya Monday. So mwenye alisodomize mtoto alishikwa siku hiyo ya Monday na akaweza kupelekwa Baharini. Kupelekwa Baharini tukafuatilia process yote, P3 ikajazwa, hata niko nayo duplicate. Daktari aliandika ripoti yake vile mtoto aliweza kusodomiziwa na kila kitu tukaweza kufuatilia ikakuwa tayari. Tukaachia polisi upande huo wakamilishe. Ikiwa siku ya Friday, polisi aliweza kunipigia simu kuniambia waliachilia mshukiwa na cash bail. Nikamuuliza wanamwachiliaje na cash bail? Na mimi najua mtu akishikwa kisa kama hiyo, sababu sio kesi rahisi, hii ni criminal capital offense. Huyu mtu alifaa afikishwe kotini, koti iweze kuamua.
Jambo la kusikitisha ni kwamba yule suspect tunaarifiwa ya kwamba amewachiliwa kwa sababu ambazo asieleweki, na tumefuatilia tumeona ya kwamba kuna njama ya kufunika kitendo hicho cha kihalifu, na tunaomba County Police Chief ya Uasin Gishu aingilie hiyo swala kwa haraka iwezekanavyo, na yule suspect apate kuchukuliwa hatua za kisheria na apelekwe kotini. Tukiwa shirika la kutetea haki za binadamu tutafuatilia, na pia kuna hatua ambaye sisi wenyewe tutachukua baada ya uchunguzi wetu kuhusu wale ambao wanahofiwa ya kwamba walijaribu kutatiza haki ya huyo mtoto mdogo.
Hali ya wasiwasi bado imeliku